Kuelekea Kariakoo Derby, mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha Simba pamoja na Young Africans, mechi ya ngao ya jamii ikiashiria kufunguliwa kwa msimu mpya wa mashindano Tanzania, hasa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambayo inakwenda kuwakutanisha hao miamba wawili wa soka ambao nimekwisha kukutajia, Simba na Yanga. Kocha Fadlu Davids ameweka wazi kwamba ameshajiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba anakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans ambao imekuwa ikimtesa kwa mechi kadhaa za msimu uliomalizika. Sasa mimi naitwa Swax ID ndo ambaye nakuwa naunguruma kwa hivi sasa nyuma ya kipaza, na nakuomba tu uweze kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuzipata ripoti zetu tunazokuwa tumeziweka, na mambo yatakwenda vizuri zaidi na zaidi. Fadlu Davids kipindi akizungumza kwenye mechi ya Simba Day aliweka wazi, ambao ndio leo alikwenda kucheza na Gor Mahia, aliweka wazi kwamba msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa kutengeneza msingi na msimu huu ni msimu wa kuchukua mataji. Na hiyo kauli sasa inatakiwa kuthibitika wakati anakwenda kukutana na mtani wake Young Africans, moja kati ya mechi kubwa sana. Na Fadlu Davids ameweka wazi kwamba yeye kama kocha amejiandaa vizuri sana. Anatambua wazi kwamba Yanga wana kikosi kipana, wachezaji ambao wana uzoefu wa mechi kubwa, lakini yeye pia amefanya usajili ambao ni bora kuhakikisha kwamba anafanya vyema kwenye ligi ya Tanzania na hata kwenye michuano ya nje ya Tanzania. Kwa hiyo anaingia sio kwa kuogopa Young Africans, lakini ni kwa kuheshimu mpira wa miguu. Nikwambie tu wazi kwamba kocha Fadlu Davids ni moja kati ya makocha ambao ameonyesha ubora sana kwa msimu uliopita na hata kwa msimu huu. Kiufupi ni amejitanabaisha kwamba yeye ni kocha bora. Ukiangalia namna ambavyo anakuwa anapanga eneo lake la ushambuliaji, kiungo, hata mawinga na eneo la striking, unaona kwamba kocha Simba wanaye na wanatakiwa kuendelea kutamba naye. Lakini linapokuja swala la dabi, hii ndio mechi ambayo kila timu inahitaji kuonesha kwamba inaweza kufanya jambo katika mpira wa Tanzania. Na hii ndio mechi ambayo kocha anaweza akifanya tu vibaya, kesho yake akaamka akajikuta hana kazi. Mchezaji naye akifanya vibaya, kesho yake akajikuta maneno ni kibao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni moja kati ya game zenye pressure kubwa sana. Kwa hiyo kwa Fadlu Davids lazima ahakikishe kwamba anapanga mipango mizuri ili kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi mbele ya Young Africans. Yanga ambao ukiangalia kikosi chao asilimia kubwa bado wachezaji ni wale wale, wachache sana ambao wameondoka. Na ukiangalia hata Folz akiamua kupanga first 11 kwa maana kocha wao, bado ya wale wachezaji ambao ana kaondoa wachezaji wapya walioingia, bado nakuta ana kikosi chenye ushindani kweli kweli. Sasa hapo ndo ukija kujumlisha na wachezaji wapya ambao wameingia, kina Dumbia, kina unakuja hapo kina Chikola na wengineo wengi, unaona kwamba Yanga imekuwa bora sana. Hata Simba pia ukiangalia mchezaji kama Nabi Kamara, The Rock, ukiangalia kina Mligo na wachezaji wengineo, unaona pia mechi ni nzuri. Kiufupi ni kwamba game hii hapa sasa, mashabiki ni mwendo wa nyinyi tu kujaa uwanjani, kwa sababu naamini burudani ya kutosha itakuwepo. Wafikiria huku Kibu Dennis anakabana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hilo balaa bwana, unalionaje bwana? Kule The Rock anasumbuana na mtu kama nani tuseme, anasumbuana na Clement Mzize na wachezaji wengineo. Kwa hiyo unaona kwamba ni mechi kubwa ambayo inakwenda kuchezwa. Yote kwa yote tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea.